Naitwa Khamis Rajabu Mnubi, maarufu Mzee wa Busara. Maoni au dira ya taifa 2020-50. Tunataka kuanzia sasa mpaka 2050 tunataka umeme usizimike tena Tanzania, kwa sababu tunaalika wawekezaji, tunajenga magorofa ya lifti. Sasa leo inakuja kuzimika ghafla. Tuna treni ya CRG, CR sijui kama hivi. Leo tunapata habari kwamba inakwama, umeme umezimika. Tunataka dira hii kuanzia sasa umeme usizimike tena Tanzania. Haya ndio maoni yangu.
Kwa jina naitwa Salma Maganga Udole, wadi ya Mbweni. Nafikiri nataka nitoe tu ushauri wangu katika serikali. Ushauri wangu kwa wale ambao wanaofanya udhalilishaji, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume, ninachochangia yaani ile kufungwa miaka 30 naona kama haifai kitu. Na maana ya kusema hivyo, nataka nichangie kuwa mimi nataka wafungwe miaka 2 au mmoja, lakini iwe adabu. Usubuhi chai yake mikwaju miwili mizuri sana. Mchana ikifika saa 3 au saa 4 anashika jembe anakwenda kuzalisha mali. Jioni anakunywa chai yake mikwaju miwili tena. Sasa naongea hivyo nikiwa najua kile kinachofanywa na serikali ni kwa maana ya kuwa ni kizuri, lakini pia mchango wangu mkuu ni hivyo katika maono yangu. Kwa mimi Salma Maganga Udole, naomba wazo langu hili liangaliwe kwa uangalifu sana, wasifungwe watu miaka 30, haisaidii kitu. Nasisitiza tena. Kwa maana hiyo, kitu kama hicho kikifanyika, naona itakuwa ni funzo kuu, kwa sababu wanalegezewa, wakifika gerezani wanakula vyakula vya bure tu. Wazalishe kwanza, kisha na chai zao wapate. Mimi naona maono yangu hayo.
Kwa majina naitwa Lucy John Mpembo, ni mwenyekiti wa UWT Kaskazini A, natoka jimbo la Nungwi. Mimi maoni yangu nilikuwa naomba serikali ionyeshe wazi hukumu watakazozichukua kwa viongozi wa hujumu uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo zile hukumu tuziweke wazi na wao wahukumiwe, kwa sababu ndio wanaoturudisha nyuma nchi hii. Wale wahujumu uchumi wale hukumu zao ziwepo kule magerezani, wasijae tu waiba kuku. Lakini la pili, nilikuwa naomba hii 50 kwa 50 tunaomba iwe kwa vitendo, ishakuwa kwa maneno kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi tukiangalia sera na tukiangalia wanawake tupo wengi kuliko wanaume, lakini ukiangalia makazini kwenye wizara na sehemu zingine nyingi unakuta wanaume ndio wapo wengi kuliko wanawake, wakati ukitizama chini wanawake ndio tuko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo tunaomba hii 50 kwa 50 iende ikawe kwa vitendo, na itakapofika huo mwaka tunaohitaji basi 50 kwa 50 iwe kwa vitendo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Ali, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Abdurrahman Al-Sumait. Kwa hiyo maoni yangu nazungumzia upande wa teknolojia. Nchi za wenzetu wanapata elimu kuhusu mitandao ya kijamii kwamba sio wao waweze kutoa pesa kwa mitandao ya kijamii, bali mitandao ya kijamii iweze kuwalipa. Basi hata sisi hapa Zanzibar tuweze kupewa elimu ya mitandao ya kijamii ili tuweze Kulipwa na mitandao ya kijamii. Kwa mfano, YouTube inalipa watu, TikTok na mitandao ya kijamii mingine. Sio pesa tunavyotumia sisi kuipeleka kwenye mitandao ya kijamii kununua bando na nini, lakini pia sisi tuweze kulipwa na hiyo mitandao ya kijamii kama vijana. Kwa hiyo tuweze kuitumia mitandao ya kijamii vizuri ipasavyo. Chengine cha pili ni kwamba vijana wanaosoma masuala ya TEHAMA wafunguliwe workshop tofauti tofauti watakapomaliza vyuo vikuu, wawe na workshop maalum kwa ajili ya kupata ujuzi na kwenda kujiendeleza. Hii itapunguza uwepo wa vijana kutegemea ajira na kuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe katika sekta ya mitandao ya kijamii na teknolojia. Asante.
Mimi naitwa Siti Abasiali, ninakaa Jang'ombe. Nilikuwa nataka nizungumzie suala la dira hii, izungumzie suala la siasa na uongozi kwa kuzingatia jinsia. Tunataka tuwaone wanawake wanaingia katika masuala ya uongozi 50 kwa 50, ili tuweze kuona wanawake wanaingia barazani kwa wingi, wanawake wanaingia baraza la wawakilishi kwa wingi, lakini wanawake wanaingia kwenye nafasi za udiwani kwa wingi. Na dira hii itoe ufafanuzi mkubwa ambao ufafanuzi utakuwa unaanza tokea kwenye ngazi ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masheha wetu kuna kamati tofauti, lakini bado kamati zetu zimekuwa zina mfumo dume. Mwenyekiti wa kamati mwanamme, makamu mwenyekiti mwanamme, mshika fedha mwanamme. Tunataka tuone tunaangalia jinsia, wanawake na wanaume wanashiriki kikamilifu katika kila kamati. Kwa hivyo ikifika 2050 tuone usawa wa kijinsia tokea ngazi ya kijiji. Hiyo ya mwanzo. Lakini ya pili, Mheshimiwa, suala la elimu. Tunataka tuone elimu inazingatia jinsia na ilazimishwe kwa kila mzazi ambaye anaona mtoto wa kiume ana umuhimu zaidi ya kupata elimu kuliko mtoto wa kike, huyu mzazi huyu achukuliwe hatua. Kwa hivyo dira itoe ufafanuzi wa masuala ya jinsia kwa pande zote pamoja na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la afya kumekuwa kuna bado, tunashukuru vimepungua, lakini bado vifo vya wajawazito vipo. Tunataka dira hii itoe ufafanuzi utakaozingatia suala zima la afya, hususan katika suala la wajawazito pale wanapoenda kujifungua, wanapopoteza maisha. Kuwe kuna vitu vya kutosha mahospitali tokea ngazi ya kijiji mpaka mkoa mpaka taifa. Tunashukuru kuna masuala mingi ya mahospitali, tumejengewa mahospitali mingi, lakini tunaomba na madokta waongezwe. Hilo nilikuwa nataka nilizungumze. Lakini la mwisho Mheshimiwa, suala zima la uchumi, tunataka tuwaone sasa akina mama ikifika 2050 mamama ambao ni wajasiriamali waweze kutumia simu zao kwa kuuza biashara zao, waweze kutumia biashara vizuri.
Basi naam. Ehe. Asante.
Lakini la mwisho kuliko yote Mheshimiwa, suala la gesi. Tunataka tuone leo kina mama tunazo gesi majumbani, lakini bado baadhi ya kina mama hawawezi kuzitumia zile gesi kwa sababu gesi imemaliza, mtungi upo. 25,000 ya gesi ni kubwa.
Asante, asante.
Mheshimiwa, tunataka tuone Mheshimiwa, tunataka tuone akina mama wote wanaotumia gesi waweze kutumia gesi bila ya hofu yoyote. Gesi iwe ya bei ya chini 10,000, 15,000, mama aweze kununua hiyo gesi, aweze kutumia bila ya hofu yoyote.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Mimi ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi vyuo na vyuo vikuu, na wao wameleta maono yao, wameona kuna haja ya kuleta maono yao. Kitu cha mwanzo ambacho wamekileta kwa wanafunzi wa serikali ya vyuo na vyuo vikuu, walikuwa wanataka wanafunzi ambao watakuwa ni viongozi wa serikali ya wanafunzi wapewe salary ya kila mwezi na wao kama ni serikali. Hilo ni moja. Lakini la pili ni kwamba serikali kama serikali inajua wanafunzi wakisha kumaliza kusoma wanahitaji ajira, lakini ukiangalia ajira zinazotoka katika serikali ni hafifu sana, ni ndogo.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka uanzishwe mfumo ambao utaunganisha masoko ya serikali na masoko yasiyo serikali, makampuni, viwanda, taasisi za michezo na masoko, kuunganisha na mfumo wa serikali ambao huo mfumo huo utatoa ajira ambazo hizo ajira zikitoka zitakuwa ni nyingi na zitawafaidisha wanavyuo ambao wanatoka vyuoni. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunataka kukizungumza ni kwa ajili ya wazazi wetu. Wazazi tunajua kwamba kuna baadhi ya wazazi kwa kila mwezi wanalipwa salary ya shilingi 50,000 kama hivyo au 100,000 nahisi. Tulikuwa tuna mheshimiwa kidogo,
Asante, muda wako umetukata.
tulikuwa tunataka kidogo mheshimiwa kwamba kuwepo na child payment salary, kwamba mtoto anapozaliwa kuwe na salary, kwamba mtoto anapozaliwa atayarishiwe nini akaunti yake kwa ajili ya kulipwa mpaka miezi pengine miaka 5 kumaliza.
Asante, asante, asante sana. Kuna mkono.